Mazoezi oye, hapa ni Freddy Macha kwa nazungumza na wazungumzaji wa Kiswahili dunia nzima, Kiswahili Fasaha. Niko bafuni, bafuni ndio itakuwa kiwanja chetu cha kufanya mazoezi ya pumzi. Wiki mbili zilizopita nilifanya utangulizi, leo nitazungumzia mada mbili ambazo ni namna ya kutawala pumzi zako na pili namna ya kutumia hizi haya mazoezi kwa wakati wa fadhaa. Wakati wa fadhaa inaweza kuwa wakati, kwa mfano, katika ajali, umeumia, hasira, au umekimbilia basi sasa unahema sana, au ukiwa katika hali mbaya kama ya vumbi, moshi wa magari, au sehemu watu wanavuta sigara, ndio hali za fadhaa. Au kwa wanawake wakati wa uzazi, wakati wanajifungua, pia inasaidia sana kujua namna ya kuvuta pumzi. Sasa tuanze zoezi la kwanza ambalo ni namna ya kutawala pumzi zako. Mazoezi hayo ni haya, yako mengi, lakini nitaanzia na mawili muhimu. Mosi, namna ya kujua unatawala pumzi yako. Unaingiza pumzi ndani, unaiacha ikae. Tunaanzia kwa sekunde 10 kwanza, kwa wale watu wanaanza ili zoezi. Kama ukisikiliza kwa umbali utasikia saa yangu iko hapa bafuni. Kwa hiyo unaweza kuweka kipimo cha saa, au siku hizi simu zinakuwa na sekunde pia unaweza ukaweka, ili mradi usijisahau. Au kama unatembea unaweza pia zile hatua zako ndio zikawa kipimo cha sekunde 10. Ukishazoea utakuwa unafanya dakika 1. Maana kawaida umbali wa mtu kukaa bila pumzi ni dakika 1. Yaani ndio wastani wa mtu ambaye amezoea kufanya mazoezi kama sisi tunafanyaga ni dakika 1. Lakini kwa sekunde 10 ndio unaweza kuanzia. Kama una matatizo ya moyo, haya mazoezi usiyafanye kwanza, zungumza na mganga wako. Sasa bwana, kuna zoezi la kwanza ndio hivyo. Kwa hiyo unaingiza, nimeingiza haraka, alafu unaiacha sekunde 10. 5, 10, unaanza kutoa kidogo kidogo. Unapomalizia unaweza kuacha, unaweza pia kubakisha. Sasa hii katika kubakisha, tunavyozungumza mambo ya kuimba na kuigiza, ndio inasaidia ile kuna namna ya kuibakisha. Sasa unavyokuwa wewe unaitawala pumzi yako, unaitoa kwa, kama unaitoa hivi asusa, unaitoa kidogo kidogo. Kama mtu unapompa hela, kama mtoto mdogo ukitaka kumpa hela usimpe shilingi 10,000, unampa labda leo shilingi 1,000, kesho 1,000. Maana ukimpa zote 10,000 anachezea. Kwa hiyo unampa mtu kidogo kidogo. Ni kama unaufundisha mwili wako namna ya kuwa na nidhamu. Kwa hiyo ndio hiyo nani. Kwa hiyo unavyoanza, unaanza hivyo. Unaanza sekunde 10, unaingiza, unaweza kuingiza unavyotaka. Unaweza kuingiza sekunde 2 au sekunde 3 au sekunde 5. Lakini unavyotoa itoe kwa sekunde 10 kidogo kidogo. Sasa hiyo ni kutoa, kuingiza kwa pua na kutoa kwa mdomo. Kuingiza kwa pua na kutoa kwa pua. Kabla ya kuingiza, hakikisha umesafisha pua zako. Nakumbuka katika utangulizi wetu wiki mbili zilizopita tulizungumzia namna haya mazoezi yanavyosaidia kusafisha pua. Kwa hiyo unakuwa unafanya hivi, unaingiza kwa pua moja. Naona kwa mbali umeona kama kakamasi kametoka. Niko bafuni, kwa hiyo inaruhusiwa. Afu sikio lingine, pua nyingine. Kwa hiyo pua zimesafishika, unakuwa ile mwangu wa sauti yako pia inapendeza unapofanya haya mazoezi. Utakuwa unazungumza vizuri, unakuwa huzungumzi kwa sauti ya kinani, tunaita sauti ya kifucha nazi au sauti ya mchwa ya kubana bana ile. Kwa kuvuta sigara ni nzuri sana kusafisha pua. Au kama mfano huku kwa watu unakaa na mtu ambaye anavuta sigara au watu wa sehemu ambazo zina mavumbi vumbi, inasaidia sana kusafisha. Sasa unavyoingiza kwa pua ni hivyo hivyo unavyofanya. Unapomalizia unatoa haraka na unaingiza haraka na kutoa haraka. Sasa hiyo ni pumzi za kujifunza kuzoea kuitawala hewa yako. Kwa hiyo unafanya mazoezi ya kuingiza na kutoa na kuitoa. Sasa la pili katika kipengele hicho, unaingiza afu unatoa, huvuti. Sikiliza hapo. Tupo hapo.
Ni hivi, natoa, nimetoa yote. Hiyo nimefanya haraka haraka bila tufanye haraka, tufanye tena. Unakaa bila kuvuta. Sasa wakati unafanya hivi vitu, ili zoezi la kwanza na la pili, utakuwa labda unasikia kama kujibana bana. Kwa mfano nifanye tena nikuonyeshe, nimejibana uso hapa, eh? Unaona makunjo haya? Wakati hewa haingii wala haitoki, unatakiwa ulainishe hapo, usifanye, usibane. Kwa hiyo unalainisha. Unasikia labda kama umeshifunga mkanda, mkanda una nani? Kama msichana umevaa au mwanamke umevaa bangili, unasikia kama inakubana bana, kwa hiyo unalegeza. Kama kuna socks imekubana vidole unalegeza. Kwa hiyo sehemu yote ambayo mwili wako imejibana bana kitu, imekazakaza, hata kama ni taya ile unalilegeza. Kama ushuzi unakuja unapitisha utoke pia. Kwa hiyo unakuwa hapo unalegeza mambo. Kile kitu kinakuwa kimelegea. Hiyo inasaidia mwili wako kujituliza. Kwa hiyo kama hii kuifanya muda mrefu inasaidia sana maradhi ya pressure, yani ugonjwa wa moyo. Inasaidia pia yule mtu kuwa katika hamaki. Mtu ambaye hana mazoezi maana yake kila saa anashtuka shtuka kwa vile hajashtuka. Na wavuta sigara mishipa yao ya fahamu inaathirika sana, kwa vile akiwa kitu kidogo anakuwa anatafuta fegi au wale wavuta bangi. Anakuwa kitu kidogo akiwa na nani anataka kujituliza kwa haraka haraka. Kwa hiyo mazoezi ya kuvuta pumzi yanakusaidia wewe mwili wako unakuwa katika hali nzuri, kama mtu ukiwa umelala usingizi, kila kitu kinakuwa kimetulia. Kwa hiyo haya mazoezi ni mazuri kwa kitu hicho. Haya, la pili ni katika fadhaa. Fadhaa nina maana, kwa mfano unapita sehemu kichamchela kimepita, unapita vumbi hilo, vumbi vumbi. Sasa mara nyingi watu wanakuwa mdomo wazi, anajua hujui la kufanya, mwili haujui. Sasa imepita kitu, au unapita sehemu watu wanavuta sigara. Kwa mfano watu wanaokaa nchi za uzunguni huko, wazungu wanavuta sana sigara, shauri ya mbio za mapanya, stress, mbio za mapanya, baridi, wanavuta sana. Au uko sehemu ambayo ina harufu ambayo huitaki ile harufu. Umepita fulani mtu kafanya kachafua hewa, au mwenyewe umechafua hewa, kila mtu anachafua hewa. Au uko katika basi kuna mtu ana harufu, huitaki ile harufu. Kwa hiyo unataka unatumia ile hewa ya mazoezi kufanya mwili wako jirani. Kwa hiyo kwa mfano sasa zoezi lake hilo na kina mama wakati wa kujifungua. Zoezi ni vizuri kufanya katika hali ya fadhaa, mwenyewe unajifadhaisha. Zoezi zuri ni kufanya umesimama mguu mmoja. Kwa hiyo utakuwa wewe kama unatikisika tikisika hivi, eh? Unafanya, unavuta, alafu unakuwa unafanya haraka haraka. Huku unakuwa unajitengeneza mwili, maana utakuwa kama unapepesuka. Nifanye tena. Unaona kama natikisika tikisika mpaka unakaa sawa. Tuliozoea mazoezi, tumezoea mazoezi haya. Au kama unapiga mswaki pia unakuwa unazoeza unajizoesha kusimama katika mguu mmoja. Huku unapiga mswaki, huku umesimama mguu mmoja. Hii inajenga pia undani wa mwili wako. Unajua watu tusofanya mazoezi, kawaida ujana wako unaendelea mpaka miaka 35. Kisheria katika nani na Tanzania ninavyojua Tanzania, sijui Kenya, Uganda au sehemu nyingine, lakini miaka 35 ndio ujana unakwisha. Mwili unaanza kuchakaa. Na kama ufanye mazoezi hapa ndio unakaribia. Na kuna mtu ana miaka 40 anajisikia kama mtu wa miaka 70. Lakini kama unafanya mazoezi mwili unakuwa unajikarabati. Maana mwili una nguvu sana. Miili yetu ina nguvu sana. Hatutakiwi tufe na miaka 40 au 50. Lakini kwa vile hatufanyi mazoezi, hatuli sawa sawa, hatujiangalii. Sasa ni hivi, unapofanya haya mazoezi kusimama na mguu mmoja, inajenga undani wako. Kwa Kiingereza haya mazoezi yanaitwa core, C-O-R-E, core exercises. Ni mazoezi ambayo haufanyi haraka haraka. Kwa mfano, unaweza kufanya mguu mmoja au unafanya push up. Kwa leo tunafanya mazoezi tunajua maana ya push up. Kwa vidole, kwa ngumi au kwa kiganja au kwa nani, kwa kiganja kimekaa hivi au hivi. Inategemea, lakini push up watu wengi waliozoea wanafanya kwa mkono mmoja, wanafanya kwa mkono. Sasa unafanya push up yako, ufanye kama vijana mnavyofanya pam pam pam, pam, mfanye 200. Push up 200, unaona, oh, mimi nishakuwa Nimeshakuwa nani, chekibobu, nimefanya mazoezi ya nani? Nimefanya push up 200. Unafanya push up taratibu, unakwenda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mpaka 10. Ufika pale sasa kutoka mikono kama inatetemeka namna ta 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 ta, na viungo vitakuwa vingine vina, na kama unataka kuacha hivi pale ndio unavuta pumzi haraka sasa. Huku unarudi pole pole mpaka unarudi tena, au unafanya umechuchumaa kama mtu ambaye anataka kupanda farasi au baiskeli. Hii kuchuchumaa inaitwa kwa Kiingereza squat. Unakuwa umechuchumaa huku umesimama, mgongo umenyoka, umetizama mbele, unahakikisha kwamba utosi kama mtu anavuta hivi, kwa hiyo kwamba umenyoka hivi. Sasa haya mazoezi ya kuchuchumaa, nikipeleka hii simu, kama simu ina adabu itaweza kuonyesha miguu. Simu ina adabu kweli. Haya, unaona miguu ilivyokaa hivi, eh? Huku unakuwa unafanya, alafu huku unarudi mpaka umefika juu. Sasa haya mazoezi yanajenga kustahimili hali ya utata kwa kutumia pumzi zako. Kwa hiyo unaweza kufanya push up, kuchuchumaa na kusimama katika mguu mmoja. Faida yake ni wanawake wakati wanajifungua, ukizoea mazoezi yanasaidia sana. Sisi wengine binadamu wengine wote, wanaume nini, unaweza kuwa katika umekimbilia basi sasa umeshakaa huku bado unahema. Sasa ile sio vizuri. Unakuwa unavuta pumzi ndefu, au unavuta afu unatoa kidogo kidogo. Unajua unavyofanya vitu hivi, ndugu yangu, inausaidia sana moyo wako. Make moyo na ubongo ndio vina faida kubwa sana ya pumzi. Pumzi ni hewa inaitwa kwa Kiingereza oxygen. Oxygen inaleta nguvu nyingi, ina rangi nyekundu na tunavyojua hemoglobin, kwa wale tunajua sayansi. Mimi sio mwana sayansi mkubwa, lakini inasaidia sana katika hivyo viungo vile ambavyo ni muhimu sana katika engine ya mwili au engineer au kiini cha mwili wa mwanadamu. Sasa unavyovuta pumzi, unavyozoea kufanya mazoezi ya pumzi, inakarabati hivyo vitu, inavisaidia. Pia inasaidia sana ngozi. Ngozi yetu ina matundu matundu ambayo yana pia inaingiza hewa. Tulivyokuwa katika tumbo za mama zetu wote hapa, tulikuwa tunapumua kupitia ngozi pia. Maana unakuwa katika bahari ile ya mama tumboni, ile matundu ya ngozi yalikuwa yanaingiza hewa na maji na chakula inaingia katika ngozi na katika kitovu pia, lakini ngozi pia. Sasa kwa kina mama, kina dada, mnapenda sana kujipakapaka mafuta ili mpate urembo, ile kupendeza ngozi. Sasa kung'ara ngozi wakati unafanya mazoezi ya pumzi yanasaidia pia ngozi yako inakuwa katika ile asili yake. Kama wewe ni cheupe daya kama mimi, rangi ya chungwa, inakuwa vile ilivyokuwa kama Mungu alivyokuumba. Kama wewe ni mtu rangi ya mpingo vile vile, kama ni rangi ya ini, kama ni rangi ya zambarao, inakuwa hivi inavyotakiwa. Kwa hiyo huna haja, kwa mfano watu wa Kongo kule mnajipaka sana ambi zile, mnajibabua ngozi, huna haja ya kufanya vitu vile. Kwa hiyo inasaidia sana wakati wa kuvuta pumzi, inasaidia ngozi, inasaidia pia kuzungumza, hiyo tutazungumza siku nyingine. Inasaidia pia harufu. Unaweza kuwa katika sehemu harufu inatokea, kwa mfano katika nyumba zinatumia gesi. Inaweza kuwa gesi linawaka, wewe huna habari kwa vile hunusi sawa sawa, pua zako zimezibaziba. Wavuta sigara inasaidia. Ugonjwa wa moyo inasaidia sana, pressure, kuondoa ile harara na harakati za maisha ambazo kila siku mtu unakuwa kila saa unahangaika pesa, unahangaika mambo ya watu wanaokuudhi kazini, harakati za mapambano ya kuisha. Inasaidia sana kutuliza na kusaidia mwili wako uendelee katika hali yake ya kawaida bila kuteteseka. Ni kama gari unakuwa unaifanyia huduma, au kama una mnyama unamsafisha, kama na wale wenye wanyama ng'ombe unakuwa unamtembeza nje, au kama una mtoto unakuwa unamchekesha, saa nyingine anatazama sinema za kuchekesha, kwa hiyo anakuwa hana zile hasira hasira. Kama mtu na mke wako au mtu na mume wako au wapenzi, mnakuwa saa nyingine mnakuwa mnazungumza tu utani. Inasaidia sana mahusiano.
Kwa haya ndio mifano michache ambayo inasaidia katika pumzi. Tutaendelea na haya mazungumzo. Huu sio mwanzo wala sio mwisho. Kwa hiyo tutakutana tena siku nyingine. Kiswahili hoye, pumzi, fanya mazoezi. Chini utani.